Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru sana. Leo nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, leo nimetimiza miaka 10 na miezi 11 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika sana, nimefarijika sana, nimefarijika sana. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi, nimefarijika mno, nimefarijika mno. Na kama unavyoona watani, watani kama watani siku zote zile ambazo mimi nilizokuwa nawaambia. Watani kama watani siku zote zile ambazo mimi nilizokuwa nawaambia, sisi na nyie kimpira ni vitu viwili tofauti, walikuwa wanabisha. Na ndio maana ukija ukiangalia sisi ndo tunaocheza klabu bingwa, wao ndo wanaocheza shirikisho. Wao wanasema mabingwa, huo ubingwa wamemfunga nani? Siku zote mimi ndo nilikuwa najiuliza, nimetafakari, nimegundua kwamba sisi Simba Sports Club, slogan yetu ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii inazidi kuzuilika. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno, nimefarijika mno kupita maelezo kakaangu. Na kama ulivyoona leo sina mambo mengi. Unajua bana, furaha ikizidi sana mara nyingi inakuwa kilio. Sipendi kuwakalaisha wenzangu sema nimefurahi sana timu yangu, nimefarijika sana. Benchi langu la ufundi limeniheshimisha likiongozwa na Albertino Oliveira na Juma Mgunda Guardiola Mnene. Wachezaji wangu leo wamepambana jasho na damu, kwa kweli tumeliona. Na leo kwa mara ya kwanza tumepiga pasi milioni 250, pasi na shaka yoyote. Ball position milioni 5 kwa 7. Kwa kweli nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Nimefurahi mno, nimefurahi mno. Nawapongeza sana wana Simba wenzangu, nawapongeza sana wana Simba zangu. Dua na sala tumeziona, jamaa zetu leo wameingia kwenye mfumo. Wamekuja kichwa kichwa, ndio haya yaliyowatokea. Sisi kwa tunawaambia, sisi Simba Sports, sisi hawa tunawapiga piga, tunacheza nao klabu bingwa, sio kwamba tunabahatisha. Uwezo wa wachezaji wangu mmoja baada ya mwingine. Leo wamedhihirisha wachezaji wao wanawasifia, kiko wapi? Leo wamezalilika, wamefezeka. Fulu mkoko wao wote, timu yao yote, kikosi chao chote leo kimecheza, kimezalilika. Na yote kwa yote washukuru Mungu. Putin leo hakuwepo. Kama angekuwepo Putin nafikiri mngeona kama ilivyotokea. Kipa wetu tena leo tumewekea kipa ambaye yuko kikosi cha tatu. Kaka golini. Huyo Mayele kashindwa hata kupata goli la offside. Huyo Aziz Ki mwenyewe kashindwa hata kupiga faulu kana kwamba mfungo kipa. Yaani leo wamezalilika, wamefezeka. Wameshindwa kumfunga yule kipa ambaye ana umri wa miaka 16. Sisi ndio Simba. Ukiwa Simba lazima uenjoy leo. Yaani fulani nilokuwa nayo leo hapa. Leo fulani nilokuwa nayo leo naenda kulala kwenye kituo chochote kile cha polisi kwa ajili ya usalama wangu. Najua nitavamiwa, tuna watu wagongo watu.
Pasi milioni.
Fulani nilikuwa nayo leo naenda kulala kituo chochote cha polisi kile, naenda kulala tu, nikatulie, nifike wanipige pingu nilale tu. Na ufia nikirudi nyumbani leo hatari, hawaamini macho yao. Kilichowakuta wanajamaa walisema leo watatukanda Simba. Wewe Simba, Simba anakandwa, Simba anakandwa. Simba, kuna mmoja alisema Simba tuna wazee, Simba tuna wazee. Sitaki kusema mengi, nalinda na umri wake kwa kweli. Wamezalilika, wamefezeka, kichwa cha nyoka akibebi mzigo.
Pasi milioni. Sasa hivi mmecheza michezo 26, Yanga 26, Simba 26. Tofauti ya alama 5. Yanga ana pointi 68, Simba ana 63. Bado mechi 4 kusalia za ligi. Matumaini ya Simba kwenye ubingwa yalikuwa kama yamepotea. Sasa hivi yamerudi tena.
Sisi sio kwamba yamerudi Simba, sisi mpaka dakika ya mwisho. Ndio maana slogan yangu inakuwaga pale pale ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Tuna uhakika, tunajiamini, tunakokwendea kila game tutakuwa tunapiga pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Kesho hakuna kiruru cha kijani wala cha njano, tunatamba wenyewe tu nyekundu na nyeupe tu kesho kakaangu. Na uhakika wao sema wenzetu wanakuwa na bahati. Utakuta bahati waliokuwa nayo timu pinzani, kipa anatoa assist wanapata goli, mabeki wanatoa assist wanapata goli. Leo tumeonyesha nyewe ubingwa wenu huo kanjanja, ubingwa wao umemfunga nani? Sisi ndo Simba Blaza. Klabu bingwa tukwenda kwa kubahatisha, tumekwenda katika hali ya uwezo wetu. Hata kafu na FIFA ile nafasi wanaotupa hawajatupa kwa kutubabaisha babaisha, wametupa kihaki bini haki. Idi njema na Idi njema, Idi njema. Nawashukuru sana wachezaji wangu leo wameniheshimisha. Idi.